Waheshimiwa mawaziri na wote mlioko hapa, nimekuja kufanya ufuatiliaji wa mwenendo wa ujenzi wa makazi mapya yanayotarajiwa kukaliwa na ndugu zetu wanaohama kwa hiari yao kutoka Ngorongoro. Wote mnajua kwamba nchi yetu imeendelea kuimarisha sekta za uhifadhi na utalii kwa pamoja, na eneo la Ngorongoro ni miongoni mwa maeneo nyeti nchini ambayo ametupa heshima na kuchaguliwa na taasisi mbalimbali za kimataifa kuwa ni eneo la maajabu ya dunia, lakini pia na eneo ambalo pia limetuletea heshima kwa utalii. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeangalia idadi ya watu, makazi na idadi ya mifugo iliyoko Ngorongoro, tuliona hali hii tukiiacha katika kipindi kifupi kijacho, eneo lile litatoweka moja kwa moja. Tumeendelea kuwaelimisha ndugu zetu wa Ngorongoro umuhimu wa kukaa kwenye maeneo ambayo yatawapa fursa za kuendesha maisha yao ya leo na baadaye, lakini pia kuwaandalia mazingira mazuri vizazi vijavyo. Tumeona tuanze kama serikali kuwaandalia eneo kama hili ambalo watakuja, wataishi, watapata fursa za kupata maeneo ya kuishi ya kudumu, watapata fursa ya kuongeza uchumi wao kwa kufuga kisasa, lakini watapata fursa ya kupanua wigo wa kufahamiana na wananchi wengine kuliko maisha ambayo wanaishi pale, ikiwemo na wananchi wale kujishirikisha kwenye sekta ya kilimo. Leo hii tumepokea taarifa hapa ya zoezi hilo la kuhamasisha watu watoke wenyewe kwa hiari, kama ambavyo mmesikia kwamba mpaka tarehe 14 kaya ambazo zimejiandikisha 226 zenye watu 1201. Haya ni maendeleo mazuri, na mimi nataka niwashukuru na kuwapongeza Wanangorongoro kwa kuelewa malengo ya taifa, lakini mikakati ya serikali katika kuleta maendeleo ndani ya nchi, lakini pia na wao kuona umuhimu wa kuhifadhi na kuendelea kupunguza idadi ya watu, nyumba na makazi na mifugo ambayo iko mingi sana kwenye eneo lile, ambayo baadaye katika kipindi kifupi uhifadhi wetu, swala utalii lingekuwa limefutika moja kwa moja. Hata hivyo, tunaendelea na elimu, tumewapa fursa ya kuendelea kutafakari namna mzuri ya kupunguza idadi ya watu kwa kiasi kikubwa, nyumba za kudumu zilizoko pale na zilizojengwa holela, lakini pia na idadi kubwa ya mifugo iliyoko, ng'ombe, mbuzi, kondoo na wanyama wengine wakiwemo mbwa ambao pia nao wanahifadhiwa kwenye maeneo yale. Tumeendelea kuhakikishia kwamba tunapowaondoa kule Ngorongoro tutafanya uthamini wa mali zao, hasa nyumba wanaoiacha ambayo tutabidi tuiondoe. Tukishafanya uthamini tutawalipa, lakini tunajua pale nyumba nyingi hazina thamani kubwa, na tunajua watakuja hapa ugenini. Tunaandaa utaratibu. Mheshimiwa Rais ameridhia hawa wakija hapa wasihangaike, kwa sababu wamejitoa wenyewe na wanaamua kuja kuishi ugenini, lakini tutawapa huduma zote. Tutawasafirisha kwa mabasi, tutaandaa malori ya kubeba fenicha zao kama zipo, tutaandaa malori ya kubeba mifugo yao, wanafuatana nayo mpaka hapa. Tunashusha kwenye bloko yake na ng'ombe wake, fenicha anaingiza kwenye nyumba, analala kwenye nyumba ambayo ni ready made, iliyo tayari imejengwa, wala hajengi nyumba tena. Lakini kwa kuwa ataanza maisha pale wiki ile, shida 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 zile, kupata hiki na hiki ni ngumu. Mheshimiwa Rais ameridhia, anaendelea kuona uwezekano pia kama tunaweza tukaweka kitu chochote cha kwenye tathmini yao ile, ili imwezeshe kuanza maisha vizuri. Kwa hiyo serikali imeandaa utaratibu wa kuwafanya wanaohama hawapati shida katika kuanza maisha hapa Msowero. Na wanamsomero, hii ni fursa. Anzisheni biashara, maduka hapa. Tuleta kundi kubwa litahitaji kupata huduma, mafuta ya taa, wanahitaji hapa kununua chochote.
Kwa hiyo imarisheni maduka pale kijijini. Na hawa wanakijiji wanajua wakija hapa wanaweza kuanzisha na duka lao huru. Ndio hizo fursa ambazo nataka na wao washiriki na waendelee kuenjoy ndani ya nchi yao. Kwa hiyo ndugu zetu ambao wamejiandikisha wasiwe na mashaka, waendelee kujiandikisha. Utaratibu huu unaotumika kwa Ngorongoro ni kwa ajili ya Ngorongoro tu. Isichukuliwe kwamba mtu mwingine mahali pengine wakiambiwa kuhama utaratibu utakuwa kama Ngorongoro.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.